Lakini pia kuna faida nyingi. Ndio maana Allah akasema min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, na miongoni mwa ishara na dalili za kumtambua Allah jalla waala, nyinyi kukuumbieni wake kutokana na nyinyi wenyewe. Allah amewaumba wake kutokana na jinsia yenu. Nyinyi ni watu na mwanamke katika familia hiyo hiyo, katika watu. Alafu sema litaskunu ilaiha, Allah ametuumbia katika ishara za kumjua Allah kwamba Allah ametuambia wake ili tupate kutulizana katika wake hao. Wanasema kutulizana, wanasema kuna kutulizana kwa nafsi, nafsi inatulizana kiwiliwili kuwa na mwanamke, na ili hakuna alihitaji tochi. Ukiwa na mwanamke kama wewe labda hujaoa, ni bachelor, ya unazunguka zunguka mtaani tu, ukiwa siku kuna mwanamke una nafsi inatulia. Na kuna watu wengine wakiwa na haki hata kakata nyumbani siku mbili siku tatu, kama kamoa mwanamke mzuri ana dini, anakaa siku mbili siku tatu, yani ana shida hata kama ni maskini. Hilo sehemu ya kwanza. Lakini pia kuna kutulizana kwa moyo. Na asema na utulizano tena uliotimia ni kumtafuta mwanamke mwenye dini. Ndio maana katika zile sifa nne Mtume akampa maelekezo huyo muoaji, farfar bidhati dini, muoe mwenye dini, kwa sababu ukimkosa na ukaoja muoe mwenye dini utakula hasara. Ukifuata ni tamaa kama ya uzuri tu, au ukifuata tamaa ya mali tu kitongo, ukaoa mshangazi lakini ana tabia mzuri, ukisema kwa sababu yeye ana mali, sio? Basi hapo utakuta umekula hasara. Kama huo mshangazi afu na dini, basi utakuta wewe umefanyaje? Pia hiyo katika ndio sawa, ndio khaira. Ikiwa sifa zote zimekusanyika kwake na sifa ya dini ipo, hakuna shida. Lakini sifa zote zikakusanyika hivyo afu sifa ya dini hamna, hapo ni tatizo. Na matatizo tunaona watu wengi. Ndio maana utakuta mtu huko yupo barabarani, lakini anataka kurudi nyumbani kwake hadi saa 4 anacheza bao, kwa sababu kamuoa mtu ambaye sio wa maana, hana dini. Akirudi kama dagaa anapigwa na usoni, dagaa nini kila siku. Kwa hiyo anashangaa kwanza huko. Yaani utulivu apate sokoni kwenye draft, utulivu apate sehemu nyingine, lakini akija nyumbani anaanza kushangaa na zingeongea vipi? Leo jana nimeongopa, nenda tutaleta na nyama, nitakuletea na dela, alafu hamna chochote. Kwa hiyo unakaa hadi saa saba saba huko. Au unatoa udhuru usiokuwa sawa. Kwa hiyo katika sehemu pia na maana. Kwa hiyo katika masala ya dini hapo ndo Mtume anahimiza. Kwa hiyo kama mwanamume awe na dini na pia na mwanamke anaolewa pia awe na dini, kwa sababu dini ndio itamfanya yeye kwamba ataka mjapata, kwa sababu kuna Allah amekadiria, atakuwa naamini Allah hapa leo umetokea changamoto hii, anaweza kwa sababu ya dini yake akavumilia. Lakini ikiwa unamuoa mtu ambaye hana dini, uvumilivu unakuta hamna. Kwa hiyo sisi tunapewa na mwongozo na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah, tumtafute mwenye dini, kwa sababu ndio kuna utulivu. Kwa hiyo ukitaka utulivu, asema muoe mwanamke mwenye dini, utulivu utautaka. Sio masoko kuna dini na kuna mtu anapangia mmoja anajistiri. Hiyo kitu kingine. Unaweza mtu akanajistiri lakini ana mambo yake mengine machafu. Unaweza mwenye dini anafuata ni mafunzo kwa mujibu wa Qur'an na mahadithi za Mtume, kwa ufahamu wa wema waliotangulia, akawa anafuata hivyo, amekubali yeye kuishi kwenye mfumo wa dini. Ndio wanawake wao tunaozungumzia sisi.